Kutinga kwenye hatua ya nusu fainali kwa timu ya taifa ya Argentina sasa kuna maanisha kwamba fainali itakuwa ni kati ya timu hiyo au Ufaransa yenye Kylian Mbappe ama Morocco ya kutoka Afrika. Ni nahodha wa timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi amefanikiwa kuandika rekodi nyingine kufika na timu hiyo mara mbili kwenye hatua ya fainali ya Kombe la Dunia. Ushindi wa mabao 3-0 aliyopata mbele ya Croatia kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza iliyochezwa uwanja wa Lusail Iconic umewapa tiketi hiyo Argentina. Ilikuwa mbele ya mashabiki 88,966 ambao walijitokeza uwanjani kushuhudia mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa. Ni muunganiko wa mastaa wawili wa Argentina uliohusika kwenye mabao hayo matatu, ikiwa ni yeye mwenyewe Messi pamoja na Julian Alvarez. Messi alifungua pazia la ufungaji ambapo alipachika bao dakika 34, kisha Alvarez alipachika mawili dakika 39 na 69. Sasa Messi atakutana na mshindi kati ya mchezo wa Morocco dhidi ya mabingwa watetezi Ufaransa ambao unatarajiwa kuchezwa leo. Mara ya mwisho kwa Argentina kutinga hatua ya fainali Kombe la Dunia ilikuwa 2014 na ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Ujerumani. Pia haijatwaa taji hilo kubwa duniani tangu mwaka 1986 zama za Diego Maradona ambaye aliongoza taifa hilo kutwaa taji hilo Mexico. Messi amesema kuwa walikuwa wamechoka kutokana na kucheza mechi ngumu, lakini hawakuwa na namna, walipambana kupata ushindi. Na nukuu alichokizungumza: "Kuanza vile kama ambavyo tulikuwa tumeanza, hatukufikiria kama tungeweza kufungwa, lakini ilikuwa ni chachu kwetu na tukaamua kuonyesha tunaweza kiasi gani kuwa kwenye ushindani, na kila mechi kwetu ilikuwa ni fainali, alisema mchezaji huyo. Kocha mkuu wa Croatia Zlatko Dalic amesema kuwa inawezekana ikawa ni mwisho wa kizazi cha Kombe la Dunia kutokana na umri wa wachezaji. Miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwa kwenye kikosi hicho wakati ujao ni Luka Modric mwenye umri wa miaka 37 ambaye hili ilikuwa ni mara yake ya mwisho kushiriki Kombe la Dunia. Na nukuu maneno yake: "Nadhani itakuwa ni mwisho wa kizazi chetu kwenye Kombe la Dunia. Wengi wamefikia umri wao, lakini tusubiri na kuona itakuwaje 2026. Lakini kizazi hiki kitakwenda kushiriki Euro 2024. Nadhani hapo kutakuwa kumegotea mwisho, na tulikuwa na kizazi kizuri ambacho kimefanya vizuri kwenye timu ya taifa, na mkataba wangu utaishia 2024. Kuhusu Messi, ni mchezaji bora na tulitarajia kwamba tungeona yale ambayo ameyafanya, alisema kocha huyo. Makala hii imeandikwa na Linyamadizo Mliuka na kusomwa kwako nami Sanifa Halifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.